Na napokwambeni wakati huo huku tunaandika taratibu za kuendesha dola, wenzetu Ulaya hawana hili wala hili. Wenzetu Ulaya hawana hili wala hili, ila pale Ugiriki wao wanayo falsafa. So neno falsafa kwao lipo. Wayunani neno falsafa kwao lipo. Umefahamu eh? Lakini taratibu za kuendesha dola ilikuwa bado, kwa sababu taratibu za kuendesha dola huku Misri mashariki huku wakati wa mafiraun, mafaraina, wao walikuwa tayari wanazo taratibu za kuendesha dola. Wachina wa zamani pia walikuwa wanazo taratibu za kuendesha dola huko kabla ya Ulaya. Ila mtu anaweza akakugeuzia kibao mpaka sasa hivi unaona mambo yote yameanza Ulaya. Yaani watu wa sasa, wataalamu wa sasa wanajivyoelewa kwamba mambo yote yameanzia wapi? Ulaya. Wakati pale mtaalamu mmoja amemletea saa Harun al-Rashid. Harun al-Rashid ni katika Bani al-Abbas au Bani Umayya? Bani al-Abbas. Katika Bani al-Abbas. Wakati wa Harun al-Rashid, mtaalamu katengeneza saa akaileta pale kwa Harun al-Rashid, bwana, nimetengeneza saa ya kujulia wakati, sasa saa ngapi? Huna haja ya kutizama jua wala huna haja ya kutizama kivuli wala huna haja ya kutizama chochote, wewe tizama saa hii ndio hapo hapo. Harun al-Rashid akawaita watu kutoka Ulaya, jamani, njoni muone wenzenu tulipofikia, tuna saa. Wazungu walivyokuja, walivyoona saa kwa mara ya kwanza wakasema hii huyu jini, maana fikra za jini, hii fikra hizi za chini walikuwa nazo. Maana fikiria jini, maana fikra za uchawi jini, yani ndio ni fikra za chini kabisa walikuwa nazo. Saa waliotengeneza Waislamu mwanzo wao waliita jini. Unaona? Haya ninayosema yameandikwa, yapo. Ukienda nayo kwenye library makubwa huko utayakuta. Nami nataka ukienda library ukipekua unaikuta. Unaona? Lakini haya hayasemwi kwa sababu sasa hivi kuwasema watu wa Ulaya walikuwa hivyo, sasa hivi ni kujilet down. Kwa sababu watu wote sasa hivi utamaduni wetu ni wa kizungu. Tunajivunia wazungu. Sasa afu wazungu wataje kwa ujinga huo? Haikubaliki. Sasa wazungu walivyoiona saa kwa Harun al-Rashid wakasema huyu majini. Akasema hii si jini, hii ni taaluma. Vitu vimeunganishwa unganisha vyuma, maana vitu vyenyewe sio vingine, vyuma vimeunganishwa unganishwa, vimetiwa misumeno, hichi kinavuta hichi, kinavuta hichi, kinakuja. Unaona, inaonyesha hapa saa 6, hii saa 7, hii saa 8, hii saa 9, saa 10. Lakini walihemewa wakasema bwana, hii ni jini. Sasa jini kwa kizungu anaitwaje? Si mimi sijui. Jini anaitwaje? Jamani, hakuna mtu anajua. Anaitwaje? Eti anaitwaje jini? Evos, Evos. Devil, ndo jini. Alhamdulillah. Na mimi nimesoma. Wazungu wanaita devil. Sasa hii wakati huo wa tarjama, kwa nini Waislamu waliamua kufanya tarjama? Je, wao walikuwa wajinga? Walikuwa tayari wameshataalamika, lakini wakaona kwamba huko kuna nini wajue. Mtaalamu huwa anatafuta ziada, mtaalamu huwa hatosheki na alicho nacho.
Wanatafuta ziada kwamba huko kuna nini. Sasa kule Wagiriki wana vitabu, Wayunani wana vitabu, wakenda wakaagiza vitabu vyao vikaja, wakaanza kufanya translation, tafsiri ya vitabu vile. Wamefanya tafsiri vitabu, wakagundua kwamba na wao wana falsafa wanayo, lakini wanayo misingi ya utabibu, wanayo misingi ya utabibu, lakini ilivyolinganishwa na misingi ya utabibu ya pale Arabuni, ile pale ikawa bora zaidi. Kule wana misingi ya utabibu, lakini hakuna operation, hakuna operation, hakuna, yani upasuaji hamna. Lakini huku ipo misingi ya utabibu na upasuaji ushaanza kuwepo. Watu walikuwa wanafanyiwa operation, lakini operation ndogo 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 ndogo. Operation kubwa zimeanza sasa Ulaya, kwa sababu wao waliochukua ya pale na hapa mashariki walivyokwenda nayo kule magharibi, wao sasa wakawa wameendeleza. Leo wenzetu wanaweza kuupasua mshipa wa akili wakaufanyia operation na kuurudisha vile vile, na akili wakati mwingine unabahatika inakuja kufanya kazi vizuri. Wanaingia kwenye ubongo ambapo ilikuwa ni kitu muakad kweli kweli, hakichezewi. Hivi sasa hivi wataalamu wanauingilia mpaka ubongo, wanautoa, wanauweka pale, wanashughulika nao, na hicho kisichotakiwa kuwemo wanakitoa, wanarudisha, mambo yanakwenda sawa sawa, sio daktari? Hivyo ndivyo ilivyo hivi sasa. Lakini hiyo ilikuwa ni kitu hatari kweli kweli zamani. Hivi sasa hivi ni kitu simple sana, simple sana. Kwa sababu ya nini? Yule mwenye tatizo la ubongo kabla hawajamfanya chochote wanamtumbukiza katika ule mkabati ule. Mungu atunusuru tusiingie mle hata siku moja, ya Rabbil Alamin. Wallahi. Ma ukiumwa ndio itabidi wakuingize tu. Mungu atunusuru, tuombe Mungu jamani asitunusuru mle, atunusuru tusiingie mle ya Rabbil Alamin. Maana udhaifu kweli kweli. Ukiingia mle, unaona hivyo. Hapa kuna mtaalamu anasoma kila kitu. Na nyingine inaitwa CT scan, au sio? CT scan maana hiyo kichwa hicho. Kila kitu kinacho chenye matatizo humo katika kichwa chako au mwili wako wote kwa ujumla kinaonekana hapa. Na kompyuta imefikia kukuelekeza kwamba hata namna ya operesheni yake hicho kitu iwe hivi, inakuelekeza kabisa hichi ugonjwa huu hapa na namna ya operesheni wake hii. Ndio imefikia elimu hiyo hapo. Unaona? Lakini nini kilichotokea? Waarabu wakaingia katika kugombana wenyewe kwa wenyewe na kugombea kukaa kwenye kiti. Matokeo yake wameanguka. Abdurrahman Dakhil kule Hispania ndio wa mwisho. Unaona hivyo? Maskini watu wameyachukua wenyewe mahala tulipoishi miaka 800. Leo lugha ya Kiarabu haipo Hispania. Waarabu wameishi miaka 800, lugha ya Kiarabu haipo. Waingereza wameishi Tanzania miaka mingapi? 20 na ngapi? Miaka 40. Miaka 40. Watu wote tunazungumza Kiingereza, hata asiyejua. Hata asiyejua anazungumza Kiingereza. Kwa sababu ya nini? Mimi nimepata akili, nimekuta baskeli. Naitaje? Baskeli. Baskeli Kiswahili? Baskeli ndio hicho cha Kizungu. Vile vijiti vyake vyenye tairi vinaitwa spoke. Unaona? Ile huku inaita pedeli. Unaona? Kila kitu cha baskeli mimi nakiita kwa Kizungu, na mwenyewe naona kwamba ninazungumza Kiswahili. Sijui mmenielewa vizuri eh? Watu wameishi hapa miaka 40, wameacha lugha ya Kiingereza ikiwa ndio lugha rasmi mahakamani. Kweli si kweli? Ndio lugha rasmi mahakamani na ndio lugha ya kwanza kwenye dola. Katika dawair Za nchi, katika nyanja za serikali, lugha ya kwanza Kiingereza, Kiswahili cha pili. Kwa nini Tanzania tuna lugha yetu, alafu lugha ya kwanza iwe ya kigeni, alafu ile ya kigeni iwe ndio, ile lugha yetu iwe ya pili? Hivi sasa hivi ndio juhudi zinafanyika mahakamani sasa nani hii, lakini ilikuwa judge kama anazungumza kwa madaha lugha ya Kiingereza na wala hazungumzi kwa madaha katika lugha ya Kiswahili mpaka hivi sasa hivi. Unaona kasumba sio lugha ya Kiswahili labda haina uwezo, ni kasumba. Unajua kasumba yenyewe imekujaje? Nyinyi pengine hamjui, lakini mimi nitakutajieni, maana mimi kazi yangu kusoma. Mimi msomi, sio msomi hivyo, lakini msomi. Lugha ya Kiswahili ndugu zangu imemezwa kwa asilimia 70. Yani lugha ya Kiswahili maana ni lugha ya Kibantu, imemezwa maneno yake kwa asilimia karibu 70 ni maneno ya Kiarabu. Udini, kuna udini, hawataki maneno ya Kiarabu yatawale, hawataki Uarabu hapa utawale. Yani khalas, wametawala Zanzibar, wameondoka, basi hawataki ile lugha yao ibakie. Sasa kilichobakia hapa ni kuzungumza lugha ya Kiswahili. Wanataka Kibantu. Kibantu chenyewe kimekwama, maneno yake asilimia karibu 70 ni maneno ya Kiarabu. Ukisikia neno ghulu, ghulu, mimi na huyu tuko chuoni Madina, tulikuwa tunajua ghulu maana yake Kiarabu, kumbe ghulu shekhe ndio Kiswahili typical kenyewe kabisa. Ghulu maana ndio ile ile, maana ndio ile ile, maana ghulu maana kile kule kukokoteza sana jambo, kuliingia sana ukaliko, ndio ghulu. Na Qur'ani imesema ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum, msifanye kukokoteza sana katika dini yenu mpaka mtu mmemgeuza kuwa ni Mungu. Kwa neno sasa hawa wagundua la Kiarabu hichi Kiswahili chenyewe tunakwenda huko. Kuna msiniulize taarifa umezipata wapi, lakini nakupeni taarifa kwamba wanasema sasa tunarudi katika Uislamu. Sasa mimi huko naishi kwenye mikutano mingi, wanalalamika sasa, manake serikali yenyewe inahimiza kuki-upgrade Kiswahili na iwe ni lugha alamia, iwe lugha ya kimataifa, na alhamdulillah serikali imefanikiwa kuitumbukiza katika kila majami, yani conference za kimataifa lugha ya Kiswahili. Leo CAF, si mnajua CAF? CAF ni nini bwana? CAF ni nini? CAF ni nini? Chama cha mpira Afrika, eh? Sasa wewe umeniambia kwa Kizungu, mimi sijui Kizungu. Wewe umeniambia Confederation. Nimehifadhi tu kwa sababu umetamka, lakini maana yake sijui. Lakini mimi najua CAF ni kifupi cha hicho Umoja wa Vyama vya Mpira Afrika. Miongoni mwa lugha zake rasmi lugha ya Kiswahili. Juhudi hiyo imefanywa na nani? Imefanywa na serikali. OAU, si unakujua? Miongoni mwa lugha zake rasmi lugha ya Kiswahili, OAU. Unaona kazi hiyo imefanywa na nani? Na serikali. SADC, miongoni mwa lugha zake rasmi katika SADC ni lugha ya Kiswahili. Umeelewa? Kazi hiyo imefanywa na nani? Na serikali. Lakini mimi nishakuta pahala serikali inalaumiwa kwamba serikali inawalazimisha watu waingie katika Uislamu. Kwa nini? Nasema yeye Lazimisha tuzungumze lugha ya Kiarabu, na ukizungumza lugha ya Kiarabu maana yake tunakwenda katika Uislamu. Mimi nimeshakuta hiyo mahala. Mimi sinakaa kwenye vikao vingi, mimi mamwenu nakaa kwenye nashiriki huko katika mikutano mingi. Sasa nishakuta watu wanaongea hivyo kwamba kitendo cha serikali kuhimiza lugha ya Kiswahili kuwa rasmi kwa kiwango hichi ni mpaka, nafikiri mpaka Umoja wa Mataifa tayari. Hawajafika Umoja wa Mataifa? Eh? Ishafika eh? Nafikiri kitu kama hivi juzi juzi nimezungumza inazungumziwa hilo. Sasa imeshafika kwa kiwango ipi kwamba lugha ya Kiswahili, lakini pale rais wetu akizungumza kwa lugha ya Kiswahili yuko right, kwa sababu lugha ipo inatambuliwa pale. Unaona watu wengine watavaa madude wasikize translation. Sasa baadhi ya vikao vyetu tunaokaa huko watu wananungunika, wanasema kwamba hawa mpango wao kutupeleka kwenye Uislamu. Kweli kuna serikali hapa inafanya kazi ya propagation ya watu waendeleze Uislamu? Haipo hiyo. Lakini tuhuma ipo, na wakati anapotawala Muislamu ndio tuhuma hiyo inazidi kupanda. Naomba muelewe hili jambo lipo. Na ndio maana vile vikao vile haitakiwi ende shehe mbumbumbu. Maana kuna shehe wengine mbumbumbu wale shehe, lakini mbumbumbu anafaa tu kuhitimisha hitima na kunani basi, lakini atakiwa aende shehe msomi, awe anajua au wanasema nini na wanasema kwa lengo gani, tunakwenda wapi. Mbumbumbu kwa pale hafai. Mimi nimeshuhudia hiyo. Wananungunika, na manunguniko yao yana ukweli au hayana ukweli? Ukweli ni kwamba fatilieni, kwa sababu hapa amekuja mtu mmoja kutoka Sudani akajiunga chuo kikuu kwa ajili ya kujifundisha lugha ya Kiswahili. Huyo mtu mimi nimefanya naye kazi katika shughuli za dini. Kwa hiyo yuko chuoni, tunaye ofisini. Yuko chuoni, tunaye ofisini. Alipomaliza kule chuo kikuu, ukimaliza lazima uandike kitu kinaitwa bahthi. Bahthi maana uandike utafiti. Unaandika utafiti ambao utakuja kujadiliwa huo na maprofesa siku ambayo unataka kumaliza shughuli yako hiyo. Yule utafiti wake akaandika kamusi ya lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Hiyo kamusi hiyo ndiyo iliyonithibitishia mimi kwamba 70% ya maneno ya Kiswahili ni Kiarabu. Makabisi lopo kitu hapa. Kamusi bana kaniletea, naisoma, na yeye kitaalamu kanithibitishia kwamba hapa ni maneno tumehesabu maneno 70% ni ya Kiarabu. Kwa hiyo kila tunapojitahidi kuzungumza Kiswahili fasihi tunakwenda kwenye Kiarabu. Sasa wenzetu kwa kuwa wana akili sana, hawaachii jambo, wamegundua kwamba hapa tukienda kwenye Kiarabu maana tunakwenda kwenye Uislamu. Wao hawakulala, hawalali. Sijui mmeelewa vizuri eh? Hawalali. Na mimi nawapongeza kuwa wasilale, kwa sababu kulala sisi tunalala, lakini wao wanashughulikia jambo lao. Kwa sababu mtu akishughulikia jambo lake mpongeze. Wewe mwenyewe si unazubaa. Sisi leo kuzungumza Kiswahili wengine tushaanza kuwa tunaona tabu. Hata shekhe hivi anaona tabu kuzungumza Kiswahili, anataka azungumze Kizungu mbele ya watu ili aonekane kuwa ndio shekhe kweli. Yaani lugha yake achanganye na maneno ya impossible, impossible nini so kadha so hivi. Wewe zungumza Kiswahili fasaha, unaona, na kutosha, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa hiyo jamani, tulichokisoma kwa muda ule wa juzi juzi jana ni maneno mawili tu, muda wote ule maneno mawili, kwamba Waislamu walikuwa nayo falsafa kabla ya zama za kufasiri tarjama, na falsafa hii Ilihudumia, ilishughulikia maudhui muhimu kabla ya Waarabu hawajajua falsafa ya Wagiriki. Somo ndo hilo. Sasa leo naomba tuelewe falsafa ni kitu gani ambayo sisi huku tunaita ilmul kalam. Falsafa ni kitu gani ambayo tunaita ilmul kalam? Kwa Kiswahili elimu ya maneno. Elimu ya maneno kwa Kiswahili ni elimu ya maneno, ndiyo falsafa. Yuko mwanachuoni ana kitabu kinaitwa Al-Mawaqif. Mwenye Mawaqif anasema maneno walkalamu ilmun yuqtadaru ma'ahu. Hii elimu ya maneno ni elimu ambayo ukiwa nayo utaweza ala ithbati al-aqaid ad-diniya, kuthibitisha itikadi za dini. Kwa nini ikawa hii kazi yake ni kuthibitisha itikadi za dini? Kwa sababu Wagiriki falsafa yao pia ilichukuliwa na watu wa dini kule, ikawa inatumika kuthibitisha itikadi ya Kikristo. Falsafa yao kule Wagiriki. Hivyo hivyo na Wayunani na wao hivyo hivyo na kadhalika. Warumi ndo kabisa, kwa sababu kanisa sasa la Roma lililopokea na kufanya pale ndio makao makuu. Isa kazaliwa wapi? Isa amezaliwa wapi Sheikh? Mtume Isa amezaliwa wapi? Mtume Isa alayhi salam amezaliwa wapi? Amezaliwa wapi? Jerusalem. Sawa. Ne. Jerusalem pale jina lake panaitwa Orshalim. Al-Quds, Orshalim. Wenyewe Waisraeli wanaita Orshalim. Kiibrania ni Orshalim Al-Quds. Lakini jina lake la asli ni Baitu Laham. Pale ni Arabuni, panaitwa Baitu Laham. Baitu Laham ndipo alipozaliwa Mtume Isa na mahala alipozaliwa papo mpaka hivi sasa hivi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka, alafu akahamia Madina na akafia Madina, imekuwaje leo Isa kazaliwa Orshalim, Baitulaham, alafu makao makuu ya kanisa la Roma liko wapi? Liko wapi? Iko Italia. Makao makuu ya kanisa la Roma la Kikatoliki liko Vatican, Vatican City. Kwa nini nimeshikilia hivyo sikukubali iko Italia? Maana mimi msomi, siwezi kuzungumza kama barabarani. Kwa sababu Vatican City ni mji maalumu, uko katikati ya Italy. Vatican ni mji, nchi, sio mji tu, nchi iko katikati ya nchi. Naomba maalumati myachukue hivyo jamani, msichukue ovyo ovyo. Ni nchi iko katikati ya nchi, ina majeshi yake, ina kila kitu chake, ina serikali yake pale ndani na kila kitu chake, ina mabalozi wake. Hapa Tanzania tunaye balozi wa Vatican, Na tunaye balozi wa Italy. Sasa kuwepo balozi hapa, ile nchi sio nchi. Nchi. Si mmeelewa bado? Au nakuchelewesheni? Kama nakuchelewesheni mimi niondoke, kwa sababu nataka kwenda kufuturu nyie. Kwa hiyo Italia usiseme Italia, sema Vatican. Kwa sababu Vatican ni nchi na ina kila kitu chake, isipokuwa imezungukwa na nchi nyingine inayoitwa Italy. Ni kama vile Lesotho hapa Afrika. Hakuna nchi pale imezungukwa kwa pembe tatu zote imezungukwa na Afrika Kusini. Hamjui? Ipo eh? Lesotho hapo, Lesotho. Unaona? Na kwa taarifa yenu, wale jamaa hawana nguvu za kijeshi. Majeshi wanayo lakini madogo tu. Yaani wale hivi ile na serikali na mfalme yupo pale, yule mfalme anaoa wake wengi yupo. Nguvu zake zote za kijeshi ziko Afrika Kusini. Yaani Afrika Kusini ile nchi ukichokoza pale umechokoza Afrika Kusini. Si mmeelewa vizuri? Na hao wamewazunguka sehemu tatu tu. Yaani hawana pa kutokea, ipo ila sehemu hiyo moja. Ni kama vile Greenland. Greenland ni nchi iliyozungukwa na Ulaya, na walikuwa karibu yao pale nani wale walikuwa karibu nao wale wahamaki juzi wale, na Marekani akataka kuinunua ile nchi juzi, akataka kununua, yani nchi inanunuliwa. Yaani bwana Trump naye waliohamaki kina nani? Ulaya wamehamaki kwa sababu nchi yao ile, kwa sababu ile wazungu. Wewe tazama tu pale ilipokaa na wao walivyo. Hivi ni vizuri eh? Sasa makao makuu ya kanisa Katoliki wapi? Vatican. Isa kazaliwa wapi? Yatakosa kutokea mabadiliko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Maka, kahamia Madina na kafa Madina. Makao makuu ya Uislamu ilikuwa Madina. Makao makuu ya Uislamu kwa sababu ndipo alipofia yule mjumbe wenyewe. Alafu baadaye tena zilikuja serikali nyingine wamehamisha, ikawa makao makuu yako Baghdad, makao makuu yako wapi, mpaka hivi sasa hivi tena hakuna makao makuu. Hivi sasa hivi hatuna makao makuu. Kila nchi ina namna yake huko. Mabadiliko lazima yawepo. Ndio maana kule jamaa wakaichukua ile elimu ya falsafa ya Kigiriki wakawa nayo kwa ajili ya kutetea itikadi ya kanisa, unaona hivyo, kwa kutumia falsafa, unaona hivyo, na ile hoja ya kuwa makao makuu iwe pale. Hoja ile ni kia falsafa, lakini kimantiki haikubali. Kwa nini sio pale Baitulaham? Wanasema Baitulaham hapo nchi imezungukwa na nchi za Kiislamu zote, na siku yoyote wanaweza kachukua tu. Wakichukua, yani kwa mfano Waislamu wakimudu kuichukua Israeli, simechukua na Baitulaham yote, kisha kuchukua Baitulaham simekwisha. Na hivyo hivi sasa hivi Muisraeli bado hajaiteka kwa mpaka mwisho mwisho kabisa, lakini iko ndani yake hivi sasa hivi, iko katika mkono wake. Baitul Maqdis iko pale na Baitul Lahm iko pale pale na Al-Haram al-Ibrahimi iko pale, maana ipo ziko Sayyidina Allah, Sayyidina Ibrahim. Unaona mtume imezikwa ziko pale wengi. Unaona, lakini kanisa la Mahdi liko pale. Kwa nini inaitwa kanisa la Mahdi? Maana ndipo alipozaliwa Isa akalazwa pale, na Qur'ani imemtaja, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Simeni vizuri eh? Hivi ndio anavyotakiwa shehe awe.
Awe na maalumati, awe educated, muthaqaf. Unaona eh? Sasa shehe ukiwa una taarifa ya habari hujui shehe gani sasa? Alafu mimi kule katika mkutano nikenda, sitakuwa na mimi nasikiliza tu. Yaani mimi nikakae na maaskofu, alafu kazi yangu kusikiliza tu kweli? Yaani nakaa wamekuta na mmoja yuko hapa leo Pengo. Mimi kazi yangu kusikiliza tu. Mimi nikienda kule hamna kusikiliza. Haina kusikiliza. Ikifikia zamu ya kuongea mimi naongea. Ikifikia zamu ya kuongea do naongea. Kwa sababu nini? Maalumati, lazima una maalumati. Na unaweza kuyatetea maalumati hayo unayotoa pale. Yaani unatoa material, unaona wakipinga unapiga. Piga hivi unapiga, hivi hivi unapiga. Unaona? Hivyo ndivyo inatokea. Sasa tulichosoma ni hicho kwamba Waislamu walikuwa nayo falsafa. Waislamu wao falsafa wameipata wapi? Kimsingi falsafa ya Kiislamu imetoka kwenye Qur'an. Ubingwa waliokuwa nao Waislamu wa falsafa umetoka wapi? Kwenye sasa. Kwa nini? Na ndio maana ikawa ni nyenzo ya kutetea itikadi. Kule kwa Kristo hiyo hiyo ni nyenzo ya kutetea itikadi, na sisi upande wetu wa Uislamu ni falsafa, ni nyenzo ya kutetea itikadi. Kwa sababu kama sio falsafa, mtu